Je, wajua siku ya kina baba duniani ambayo imekuwa ikifahamika kama Father's Day ni siku ambayo imekuwepo takribani miaka 110? Nikujuze kwamba siku hii ilianzishwa rasmi Spokane, Washington nchini Marekani mwaka 1910 na mtu aliyefahamika kwa jina la Sonora Smart Dodd, ambaye baba yake William Jackson Smart alikuwa mwanajeshi wa zamani na aliwalea watoto 6 akiwa kama mzazi pekee. Kutokana na jukumu hilo kubwa na zito la kuwalea watoto hao, tena akiwa anawajibika katika kazi ngumu ya wanajeshi, ikawa ni moja ya vichocheo vya kuona kuna haja na umuhimu mkubwa wa kukumbuka mchango na thamani ya kina baba katika maisha halisi ya kila siku. Hivyo, hii ilipelekea ifikapo tarehe 18 mwezi wa 6 kila mwaka kuwa ni siku maalum ya kukumbuka kina baba kutoka maeneo mbalimbali duniani. Katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, watu husherehekea uwepo wa sikukuu hii ya kina baba, na si kwamba kwa kuwa hawatambui uwepo wa kina mama, ila ni kwa sababu ya kuthamini na kuenzi majukumu mbalimbali ya kina baba kama yafuatayo. Katika familia kuna nafasi mbili muhimu sana ambazo baba anazo. Nafasi ya kwanza ya baba ni kwamba baba ni mwanzilishi wa familia. Baba amepewa nafasi hii kubwa tena ya juu ya kuhakikisha kwamba yeye ndiye mwanzilishi, mlinzi na kichwa cha familia. Kwamba baba ndiye anayepaswa kuiongoza familia yake ili iishi katika njia na mienendo inayokubalika. Nafasi ya pili ya baba ni katika kulea watoto, kuhakikisha baba anatimiza majukumu yake ili familia yake ipate mahitaji yote muhimu, ili familia iendelee kuwa na ustawi mzuri kama wanavyoelezea baadhi ya watu mbalimbali.
Baba ana nafasi yake katika malezi na makuzi, ikiwemo akiwa ndio kama kichwa kikuu cha familia. Kwa hivyo panapokuwepo na baba panakuwa na nguvu ama sababu ya mtoto kuimitate, kuiga vile baba yake mzazi atakavyofanya na kutengeneza mtu ambaye tunatarajia kumuona kupitia kiigizo chema anachokiona. So sio tu kwa malezi, lakini pia kwa kuzingatia kwamba baba huyo awe na mienendo ambayo inaendana sawa na jamii inavyomtaka. Kwa hivyo akikosekana baba kwenye familia, kwa hiyo tunakosa kiigizo chema katika kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa kulingana na misingi ipi ama taratibu zipi.
Wanaotusikiliza, baba wana nafasi kubwa sana kwenye malezi, mimi na familia na watoto, lakini nimeona umuhimu pale ambapo tunashirikiana baba na mama kulea watoto wetu. Inawaletea watoto amani, inawaletea watoto furaha. Baba ana majukumu yake yale ambayo mimi kama Mkristo naamini ni God given. Siwezi kusimama kwenye nafasi ya baba mimi kama mama, na baba hawezi kusimama kwenye nafasi yangu mimi kama mama. Hivyo tunapoendelea kulea watoto wetu, kama tutataka maadili au taifa lenye maendeleo mazuri na chanya, baba asimame kwenye nafasi yake kwenye malezi ya watoto, mama asimame kwenye nafasi yake. Tunapokuwa na mshikamano, tunaweza kulea watoto vizuri na kuwa na matunda mazuri ambayo tutayafaidi. Tukumbuke, malezi ni kuwekeza. Tutapokuwa tumezeeka na sisi ni watu wazima.
Kubwa sana duniani kama kutambua nafasi ya baba. Baba ni kiumbe ambaye kimsingi ukiitazama Qur'ani, lakini pia ukimtazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe wa kwanza aliyomleta katika ardhi alikuwa ni mwanaume, kuonyesha ya kuwa mwanaume ndiyo ambaye anatakiwa kusimamia majukumu yote ambayo ya kimsingi katika ardhi hii. Kwa nini nakwambia hili? Hii ni hikma kubwa sana ambayo Allah Tabaraka wa Taala alipokuwa amewaita malaika, lakini pia alipokuwa amekaa pamoja na majini wakati huo, akawaambia mimi nataka kumuumba khalifa. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah tabaraka wa taala aliwaambia malaika kwamba mimi nataka kumleta kiongozi, kiongozi ambaye atasimamia majukumu katika ardhi hii. Malaika wakasema, unataka kumleta kiumbe ambaye atakayekuja kufanya uchafu, kuja kufanya mambo ambayo yasiyopendeza. Mwenyezi Mungu akaambia, mimi najua yale ambayo nyie msiyojua. Kiongozi katika ardhi ni mwanaume ambaye ni baba yetu Adam. Adam anakuwa ndiyo mtawala wa kwanza katika ardhi. Baba ana umuhimu mkubwa sana na ana nafasi kubwa sana.